Naja.
Lovely.
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ingia, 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 ingia. Ingia.
My love.
Naja. Uko mwisho. Uko chini, uko chini, uko chini. Naja.
Ah, niambie baby. Vipi? Shwari? Kwema. Vipi baby?
Sasa mbona unipigie simu? Si ungesubiri mimi nikakupigia unipigie simu.
Ah, baby, hapa pakubisha kweli. Mjinga mjinga shamuona, shakwenda huko.
Mimi sasa hapa nina kazi nyingi kama nini. Kwa mwenyewe sijamaliza kazi zangu. Wewe ungesubiri kwanza kupigia simu, wewe waja ghafla ghafla.
Sasa mimi nakumisi, nabisha temu yote, sijui ama kulikuwa kuna mtu switi wangu jamani. Hebu niambie basi kama uko sawa. Mimi nakuona kama uko sawa, niambie shida nini?
Sasa wewe waja tu ghafla kama hivi. Je, kama mwenyewe yuko hapa ndani?
Nielewe, nimekumisi na kupenda, ndio maana nimekuja baby wangu.
Oi. Hey, madam.
Baby naja.
Fanya haraka bwana, mbona unaniweka? Hello, wewe mwanamke.
Nini? Nini?
Wewe mbona ufungui madam?
Naja mume wangu.
Fanya haraka bwana. Kwani kuna nini huko?
Ingia huku wewe. Utaharibu mambo wewe. Ingia. Hebu tulia wewe, ingia huku ndani utulie. Nini sasa?
Vipi bana, tangu hapo mimi nakwambia bana ufungue mlango, nini baya tena bana?
Nilikuwa niko chooni mume wangu.
Chooni, kwani tatizo nini?
Mume wangu.
Naam.
Mbona ghafla hivi umerudi?
Nimerudi bana kwa sababu kuna mambo fulani ambayo hayajakaa sawa. Kuna wajua zile stakabadhi zingine, zile documents nilikuwa nimekuambia zishughulikiwe kule cyber. Bado hazijakuwa sawa. Fika pale bana kwa cyber Mary bana hajamaliza zile shughuli zote bana. Ushaona? So ikabidi nimeongea na ile nani yule Mary, nikamwambia hakikishe azishughulikie. Amesema zitachukua kitu kama muda wa masaa 2 hadi 3. Ushakuta. Kwa hivyo nimemwambia azishughulikie na amesema anajitahidi hadi 3.
Masaa mawili.
Ndio maana nikaamua wacha nirudi nyumbani kwanza nipumzike. Ushaona? So kile nahitaji mimi, nataka nipumzike.
Ngoja mume wangu kuulize. Sasa kwa vile uko ushabeba kila kitu ushajitayarisha. Alipokuambia bado masaa mawili, kwa nini ukakaa huko huko ndo akumalizie uende?
Nimejisikia nje nipumzike kwangu nyumbani. Nipumzike hapa kwangu nyumbani. Wewe si upo kwa ajili yangu? Naomba unisaidie hili. Lakini kuna maagizo nataka kukupatia.
Lakini mume wangu, sasa si kwa vile ulikuwa ushaondoka hapo ulikuwa nishakupakia kila kitu.
Lakini
Mimi naona kama vile nakwambia kuna masaa mawili ungekaa tu ukasubiri.
sasa na mimi nasema hivi, nilikuwa nahitaji wewe uende kule ukasimamie, uhakikishe zimekamilika stakabadhi zote, unakuja nazo hapa, alafu time hiyo mimi naenda. Sawa sawa?
Sawa mume wangu, lakini unajua.
Hamna cha lakini, nimesema uende bana. La. Nenda bana.
Lakini sasa mume wangu, kwa vile ulikuwa uko makaratasi yako na wewe ndio wajua za kumdirect, pengine fanya hichi, regesha hichi.
Tatizo ni nini kwani? Mpaka huwezi enda sasa hiyo.
Hakuna tatizo, lakini kulikuwa mimi mwenyewe.
Hey, sikiza, usinipande kichwani. Nimesema uende ukafuatilie na uhakikishe ziko sawa ndo unarudi hapa.
Sawa mume wangu.
Nikisema neno langu nataka lifuatwe. I'm the final here. Haya. Ah, wewe mwanamke. Wewe vipi lakini wewe? Watu kama nyinyi mimi enzi zangu ndo nishabomoa ubongo huo nani? Huyu mwanamke vipi bana? Watu kama hao ndo mimi huwa siwaeki, na miliki silaha ya kazi gani sasa?
Mwanangu tumekwisha.
Hebu tulia.
Vipi huyu mwanamke? Alafu amenichanganya pia huyu naye pia. Alafu hii ngoma hii. Sijui huku jikoni vipi? Lakini ina shida. Hii ngoma kama inatakana niwe nayo mwenyewe. Lolote likitokea mara hiyo mimi ni mtu akitokezea nishatawanya ubongo huo. Sasa kwanza sasa hii ndo chance kwanza ambapo nimepata huu muda hapa. Nje nipate time yangu kwanza at least kama ni nusu saa hivi ni enjoy naye yani. Najua masaa mawili yote kitambo amaliziwe huko. Ndio ni mambo yatakuwa sawa yani. Tunatuma mtu alafu anajifanya haeleweki sijui kitu gani bwana. Huyu naye vipi huyu? Kwa mtoto yani. Lakini mimi mwenyewe nami ni masiko hapa. Hii ndio chance kabla sijaondoka nihakikishe nimemalizana naye. Shika simu basi na wewe. Naam. Uko wapi wewe? Mawasiliano vipi? Hebu njoo nyumbani, niko mwenyewe hapa tafadhali yani. Mimi nataka uje nyumbani hapa leo, niko na time ya kutosha hapa yani. Nataka uje at least nipate muda na wewe kiasi yani kabla niondoke, si unajua mimi nilikuwa nimekwambia nasafiri. Kwa hivyo fanya hivyo basi, nakusubiri. Hata mimi pia. Sawa sawa, fanya hivyo basi.
Poa.
Uko sawa?
Nimekumiss.
Acha wewe.
Kweli?
Basi nimekaa hapa nyumbani nikaona afadhali mimi nikupigie kwa sababu si unajua mimi nasafiri. Na huyu naye nimemtuma. Sasa nikaona hebu acha kwanza nikutane na Josephine nijienjoy kiasi kabla nitoke.
Really?
Yeah, really.
Kwa hivyo hayuko.
Si ndo waniona mpaka uko hapa nayo.
Hey baby, I really love you.
Oh, wow, mtoto utanimaliza.
Alafu niko na bonge la surprise.
Naam. Nipe maneno sasa.
Guess what?
Hapo sasa ndo unanitatiza. Wewe niambie ni vipi?
Eh? Niko na ujauzito wako.
Eti? Hebu rudia.
Niko na ujauzito wako.
Wow! Oh, thank you Mary. Thank you.
Alafu wataka kusafiri.
Yeah, mazee, sijua tu.
Kuna mtu agonga huko.
Swaiba!